Program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we are here today
Rafiki, tuko hapa leo
as we go on talking about predestination.
tunapoendelea na mada yetu ya hatma ya kabla.
And when we understand predestination,
Tunapoelewa hatma ya kabla,
most of your struggles will be ended.
mahangaiko ya wengi wenu yatakuwa yamefika mwisho.
So you are struggling because you don't know what God has predestined you to be.
Ujue unahangaika kwa sababu hujui kitu ambacho Mungu amekuandalia,
The devil will not allow you to know.
na ibilisi hata kuruhusu ujue.
And that is why I'm here to tell you, to bring to you the revelation and understanding that you may know what is the hope of God, why God called you,
Ndio maana niko hapa kukwambia, kuleta kwako ufunuo na uelewa, ili uweze kujua ni kwa nini Mungu amekuita
and the purpose.
na kusudi.
So as we study our scripture in Daniel chapter 7
Kwa tunaposoma maandiko yetu katika Danieli sura ya 7 na mstari wa 25 inasema,
and verse 25, it says, And he shall speak great words against the Most High.
naye atanena kinyume na watu wa Mungu.
I want you to know there are three main stages the devil uses to destroying our lives.
Nataka ujue kwamba kuna hatua tatu muhimu ambazo ibilisi anazitumia kuharibu maisha yetu.
The first one, he is going to speak great words against what God planned for you.
Ya kwanza, cha kwanza ni kwamba atanena maneno mazito kinyume chako.
And then number two, he shall wear out the saints of the Most High.
Cha pili, atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
So when you're holding to the promise of God
Kwa hiyo unaposhikilia ahadi za Mungu na hazitokei, nini kinatokea?
and it doesn't come to pass, what happens? He wears you out.
Anakudhoofisha.
Meaning, saying, where is God?
Manake unajiuliza, Mungu yuko wapi?
Why God has left me?
Kwa nini Mungu ameniacha?
Why is God doing this all things to me?
Kwa nini haya yote Mungu anaachia yafanyike?
So we start going against what God promised about us.
Kwa hiyo unakuta kwamba tunaanza kwenda kinyume na kile ambacho Mungu ametuahidi.
And that's why there's so many people today who have given up.
Ndio maana kuna wengi leo hii ambao wamekata tamaa.
Why?
Kwa nini?
Because the devil has worn them out.
Kwa sababu ibilisi amewadhoofisha.
And number three, to think to change times and laws.
Cha tatu, kuwaza kubadilisha majira na sheria.
That is what the Satan is after.
Hicho ndicho ambacho shetani anatumia.
He makes us think about times.
Yeye anatufanya tufikirie sana swala la muda, na kwa sababu ya hilo
And because of that, we want now, we want God to give us immediately.
basi unakuta kwamba tunataka Mungu atupatie sasa hivi.
Why?
Kwa nini?
Because the things of this world right now,
Kwa sababu kwa sasa hivi mambo ya dunia hii kila kitu ni sasa, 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 na hivyo sivyo ambavyo Mungu anatenda.
everything is now, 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 now. That's not how God operates. And because we want God to answer us now,
Sasa kwa sababu tunataka Mungu atujibu sasa na hatupati sasa, nini kinatokea?
and we don't get it now, what happens? We give up.
Tunakata tamaa.
So today, I want you to understand these are three items that you need to recognize.
Kwa hiyo leo ninataka uelewe kwamba hivi ni vitu vitatu natakiwa uvijue.
The first item is to know what God said about you.
Cha kwanza ni kujua Mungu amesema nini kuhusiana na wewe.
What was written about you before the foundation of this world.
Kimeandikwa nini juu yako kabla ya misingi ya dunia.
We read it in Ephesians, which I want us to go through it.
Tulisoma katika Waefeso. Hapo nataka tuiendee tena Waefeso
Ephesians, yes, so that you may understand.
ili uweze kuelewa.
Ephesians chapter 1, okay, and we are going to read verse 4.
Waefeso 1 tutasoma mstari wa 4.
Okay, chapter 1 and verse 4.
Waefeso 1:4.
If we start off with 3.
Tunaweza tukaanza na mstari wa 3.
Blessed be the God, the Father of our Lord Jesus Christ,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places.
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Now you need to recognize why Paul is saying this.
Sasa inabidi utambue kwa nini Paulo anasema hivi.
He's saying because already we are born again, our spirits were dead, are made alive to God.
Kwa sababu sasa hivi tumezaliwa upya, maana roho zetu zilikufa na zimefanywa tena kuwa hai.
And because they are alive to God, we can see what is planned for God, blessings is planned for us.
Kwa sababu kwa Mungu ziko hai, basi tunaweza tukaona kile ambacho Mungu ametuandalia.
And these things are not in the natural world.
Na hivi vitu havipo katika ulimwengu wa kawaida,
It has to be gone, got and seen in the heavenly places.
inabidi vionekane katika ulimwengu wa roho.
So you need to know what God has blessed you with.
Kwa hiyo inabidi ujue Mungu amekubariki na nini.
Not here on earth.
Sio hapa duniani.
You need to see what God has blessed you in heaven.
Inabidi uone kule mbinguni Mungu amekubariki na nini.
Number two, he says, according as he has chosen us in him before the foundation of this world,
Cha pili anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
that we should be holy and without blame before him in love.
ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
So we were chosen in Christ because of his love for us, that we should be holy and we should be without blame.
Kwa hiyo tulichaguliwa katika Kristo kwa sababu ya pendo lake kwetu, kwamba tuwe watakatifu, tusiwe na hatia.
Now, when you understand that God chose you, and in his sight he sees me holy,
Unapolielewa hilo kwamba Mungu amekuchagua na mbele zake ananiona mimi mtakatifu, ananiona sina hatia,
and he sees me without blame, when I understand that I was chosen, then I have to make sure that I will walk a holy life.
nikielewa ya kwamba nimechaguliwa, basi inabidi nihakikishe ya kwamba nitatembea katika maisha matakatifu, nitatembea bila lawama.
I will walk without blame. Why?
Kwa nini?
Because God loves me.
Kwa sababu Mungu ananipenda.
Number 3, verse 5.
Cha tatu, mstari wa 5,
Having predestined us into the adoption of children by Jesus Christ to himself,
kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
according to the good pleasure of his will. So in God's will, what has he done?
Kwa hiyo katika mapenzi ya Mungu anafanya nini?
He has adopted me.
Amenifanya mimi kuwa mwana.
I was in the kingdom of darkness.
Nilikuwa katika ufalme wa giza,
Jesus paid everything that I should be adopted.
Yesu akalipa kila kitu ili mimi nifanywe mwana.
Every demand that Satan had over me,
Madai yote Ibilisi aliyokuwa nayo Yesu alilipa.
he paid for. And when I believe it, then God says he translated me from the kingdom of darkness.
Ninapoliamini hilo, basi Mungu anasema kwamba ananitoa kutoka katika ulimwengu wa giza,
And now I am adopted as a child of God.
na sasa mimi ninachukuliwa kama mwana wa Mungu.
So as a child, whatever I pray for, if I am a human being, as a father, and my children want a need from me,
Nikiwa kama mwana, chochote ninachoomba, kama mimi ni mwanadamu, kama baba, na watoto wangu wana mahitaji kutoka kwangu,
will I, being evil, give it to them?
je, nitakuwa muovu kutowapatia?
But still I give it to them even though they are rebellious.
Basi hata kama watoto wanaasi, lakini mimi bado nitawapatia.
Why? I am not a righteous man, but yet because these are my children,
Kwa nini? Kwa sababu mimi si mtu mwenye haki, lakini kwa sababu tu hawa ni watoto wangu,
I will do whatever I can do in my power.
mimi nitaweza kufanya kila ambacho nina uwezo nacho katika nguvu zangu.
When I know I am adopted,
Ninapojua ya kwamba nimefanywa kuwa mwana,
that God says He has adopted me, whatever I shall ask him, I believe he's going to answer me.
kwamba Mungu anasema amenifanya kuwa mwana, chochote ninachomuomba ninaamini atanijibu.
I should not doubt God.
Sitamwekea Mungu mashaka.
So many of us today doubt God because we don't believe that we are children of God.
Watu wengi leo tunamwekea Mungu mashaka kwa sababu hatuamini ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
We don't believe God is our Father.
Hatuamini ya kwamba Mungu ni baba yetu.
But the moment we believe that God is our Father,
Lakini tukiamini tu ya kwamba Mungu ni baba,
you'll see what will change in your life.
basi utaona mabadiliko katika maisha yako.
Number 4.
Cha nne,
Is it 4? 1, 2, 3, 4. Yes, number 4. To the praise of the glory of his grace, when he has made us acceptable in the beloved.
na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo imetuneemesha katika huyo mpendwa.
So right now in God's eyes, the Bible tells me, and the Word of God says about me, that I have been accepted by God.
Kwa hiyo kwa sasa hivi katika macho ya Mungu, Biblia inanambia, neno la Mungu linasema kuhusu mimi ya kwamba nimekubalika na Mungu,
And because I'm accepted by God, he calls me beloved.
na kwa sababu nimekubalika na Mungu, ananiita mpendwa.
Remember the first, I know I'm a son, but now I know I'm accepted by him.
Cha kwanza ninajua kwamba mimi ni mwana, lakini sasa ninajua nimekubalika, na kwa sababu nimekubalika, ninajua ya kwamba amenipenda.
And because I'm accepted, I know he loves me. You know, when we understand that God loves us, it drives away fear.
Tunapoelewa kwamba Mungu anatupenda, basi anafukuza ile hofu, anafukuza mashaka.
It drives away doubt. The moment you believe that God loves you, and he says you are his beloved, you'll find changes come to place in your life.
Na mara unapoamini kwamba Mungu anakupenda na anasema wewe ni mpendwa wake, utaona mabadiliko yanatokea.
Okay, number 5.
Cha tano, anasema katika mstari wa 7,
He says this, verse 7. In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of our sins according to the riches of his grace.
katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
So we have been redeemed by that blood.
Kwa hiyo tumekombolewa na damu.
When we know that the blood paid for the forgiveness of our sins,
Tunapojua ya kwamba damu imelipa kwa msamaha wa dhambi zetu,
so even though I make a mistake, but if I believe that the blood has forgiven me for my sins,
hata nikifanya makosa, lakini kama ninaamini kwamba damu imelipa kwa dhambi zangu, basi sitashikilia yale ya kale.
I will not hold to my past. Why should I not hold to my past?
Kwa nini sitashikilia ya kale? Kwa sababu
Because you got to understand what I'm trying to say.
inabidi uelewe ninachosema.
When I know God has forgiven me, then I know there is grace for me to walk in what he wants me to do.
Ninapojua ya kwamba Mungu amenisamehe, basi ninajua kuna neema inayoniwezesha mimi kufanya anachotaka.
Now, what is in that grace?
Sasa hiyo neema ni nini?
Verse 8.
Mstari wa 8,
Wherein he has abounded towards us in all wisdom and prudence.
naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi.
So my belief
Kwa hiyo kuamini kwangu
in what God predestinated for me,
katika kile ambacho Mungu aliniandalia kabla
He allowed me to have wisdom.
ni kwamba ameruhusu niwe na hekima
He allowed me to have understanding for every problem I face.
na ameelewa niwe na ujuzi kwa kila tatizo ninalokutana nalo.
Remember this.
Kumbuka hili,
Every problem today is a wisdom problem.
kila tatizo lolote ambalo linatokea leo ni kwa sababu ya hekima.
You have to understand this.
Inabidi uelewe,
Every human being that has problems in his world,
kila mwanadamu anayekuwa na tatizo katika ulimwengu wake, nini kinatokea?
what happens is because he fails wisdom.
Ni kwa sababu alishindwa katika hekima.
When you have wisdom, wisdom brings an answer to the problem.
Unapokuwa na hekima, hekima inaleta majibu kwa matatizo.
Why did Solomon decided to pray for wisdom and understanding?
Kwa nini Suleiman akaamua kuomba kwa hekima na uelewa?
Why did he pray?
Kwa nini aliomba hivi?
Because he knew, look what he says, give me wisdom and understanding of how to deal with the people.
Kwa sababu alijua Mungu anasema nipe hekima na uelewa ili niweze kushughulika na mahitaji ya watu.
When you have wisdom, you can deal with everyone's problem.
Unapokuwa na hekima utashughulika na tatizo la kila mmoja.
And that is why Jesus, when he came to earth, whenever he met somebody's problem, God gave him the wisdom how to meet it.
Na ndio maana Yesu alipokuja duniani, alipokutana na tatizo la mtu, Mungu alimpa hekima ya kukutana nalo.
And so I pray today that you may understand that this is something that you need to cry out for.
Kwa hiyo ninaomba leo ya kwamba uweze kuelewa kwamba hiki ni kitu ambacho unatakiwa ukililie, sio kulilia pesa.
Not to cry out for money. Please.
Tafadhali.
Most of our thinking is money, money, money.
Wengi wetu mawazo yetu ni kuhusu pesa, pesa, pesa.
Yes, I understand you need money because without money you cannot meet your needs.
Ninaelewa ndiyo kwamba unahitaji pesa, kwa sababu bila pesa hukutani na mahitaji yako.
But hear me today.
Lakini nisikilize leo, unahitaji hekima,
You need wisdom because when you meet somebody's need, in exchange of meeting their need,
kwa sababu unapokutana na hitaji la mtu katika mabadilishano na kile anachohitaji,
they will give you, or they will bless you, or they will provide for your needs.
wao watakubariki kwa sababu ya mahitaji yao.
If you read the Bible, Jesus sent his disciples, 70 of them, into people's houses.
Ukisoma Biblia, Yesu aliwatuma wafuasi wake baadhi yao katika nyumba za watu, watu 70.
70 of them. And when he sent them, he said, do not take a purse.
Na alipowatuma akasema, msichukue chochote, msibebe chochote.
Don't carry anything. You understand me?
Mmenielewa?
Today, if I go to anyone's house, I will go with my money.
Leo hii nikienda katika nyumba ya mtu yoyote, mimi naenda na pesa zangu, mimi nitakwenda na nilicho nacho.
I'll go with everything I have. But in the Bible, Jesus said to them, do not carry a purse.
Lakini katika Biblia Yesu akasema msibebe chochote.
But when you go there, first declare peace.
Unapokwenda pale, cha kwanza tangaza amani.
Peace means the ability to bring provision to the needs that are there.
Amani inamaanisha uwezo wa kutoa kile ambacho watu wanakihitaji.
So what is the problem there?
Tatizo liko wapi?
The problem is the wisdom problem.
Tatizo hapa ni tatizo la hekima.
So there you can go into that house.
Kwa hiyo unaweza ukaenda katika hiyo nyumba, kunaweza kukaa na shida na magonjwa,
There must be trouble in the house. There may be some sickness in the house. There might be a demonic force in the house.
labda ni nguvu za ibilisi.
So when you are there, he says, pray for them.
Unapokuwa pale, anasema waombee,
Lay hands on the sick.
wawekee mikono wagonjwa, fukuza mapepo, waponye wagonjwa.
Cast out demons. Heal the sick. It was a command.
Hiyo ni amri.
And so when they went there, God did it.
Na kwa hiyo walivyoenda, Mungu akafanya.
And what happened?
Na kilitokea nini?
He said, where the house that you enter, because you said peace be unto you,
Akasema, nyumba mtakayoiingia, kwa sababu mmesema amani iwe kwenu, nini kitatokea?
what's going to happen? Before you leave that house, they will prepare a table for you.
Kabla ya kuondoka katika hiyo nyumba, wao watawaandalia meza,
They will give you the food you need.
watawapeni chakula.
You understand me?
Mmenielewa?
Money is or your needs in exchange of you helping somebody else.
Pesa inatoka baada pale wewe unapokuwa umeweza kutimiza mahitaji ya mtu,
They will prepare a big table which you even you might have not even eaten in your life.
na wao wanaweza kuandaa chakula ambacho labda hujawahi kula maishani mwako.
Why?
Kwa nini?
Because you met their need.
Kwa sababu matatizo yao umeweza kuyatatua.
Today we don't want to meet people's needs.
Leo hii hatutaki kutatua matatizo ya watu, Tunaomba Mungu nipe pesa,
We want to pray, God, give me money Oh God, oh, somebody, they can help me with money.
au Mungu niletee mtu ambaye ataweza kunisaidia pesa.
And we go to our uncles or our aunts or somebody who knows they have money and ask them money,
Na tunawaendea ndugu zetu ambao tunajua wana pesa, tunawaomba pesa tukidhani ya kwamba watatupa pesa.
and thinking they're going to give us money. How many of our uncles and our aunts have refused us money?
Je, wajomba zako na mashangazi zako wangapi ambao wameshindwa kukupa pesa?
Why they have not given you the money?
Kwa nini hawajakupa pesa?
Number one, because they know that you will not do anything with it.
Cha kwanza,
You only want it to fill your stomach.
wanajua ya kabisa kwamba hutafanya chochote kuwasaidia matumbo yao,
You know, your stomach.
kujisaidia tumbo lako.
That's all.
Ndio hicho.
So every time they give you money, it's only for you.
Kwa hiyo kila wanapokupa pesa wewe utatumia kwa ajili yako.
I thank God so much for the ministry that God put upon my life.
Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ameniwekea, na sitalisahau hili.
And I will never forget this. Morris Cerullo told me this.
Morris Cerullo aliniambia
When I had a need and there was a problem with the TV projector.
ninapokuwa na pesa na kuna
No, when I had a need during when I worked for Morris Cerullo,
ninapokuwa na hitaji, wakati nilipokuwa nafanya kazi na Cerullo,
there was a projector died.
kuna project ambayo iliharibika.
And I sent him a message, I need money to repair the projector.
Nikatuma message kwake kumwambia kwamba anahitaji pesa ya kutengeneza hiyo projector.
He just sent me one word, Jeremiah 17, 5 to 9.
Alinipa neno moja tu, Yeremia 17:5 mpaka 9.
He said, the curse is the man who puts his trust in man.
Akasema amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu.
So from that day onwards, I turned my eyes from men
Kwa hiyo kutoka pale na kuendelea, nikabadilisha mawazo yangu kutoka kwa mwanadamu na kamuelekea Mungu, na Mungu akawa anaitoa kwa ajili ya mahitaji yangu.
and I went to God. And God provided for my needs. That is why here am I today, because I found out every problem that people have
Ndio maana niko hapa leo, kwa sababu nilitambua ya kwamba tatizo lolote ambalo watu wanakabiliana nalo ni tatizo la kihekima au swala tu la uelewa.
is a wisdom problem or an understanding problem. There's families that have misunderstandings.
Ni kwamba kunakuwa na kutokuelewa familia
There's families that have misunderstandings.
ambazo zinakuwa hazielewani.
And when there's misunderstanding, because they failed to get the word of understanding,
Kunapokuwa na kutokuelewana ndani ya familia ni kwa sababu walishindwa kulipata neno la uelewa,
they took something else instead of what was actually meant for.
wakazungumza kitu kingine tofauti na kilichomaanishwa.
And so also in offices, also in businesses, everything is an wisdom problem or an understanding problem.
Kwa hiyo hata katika maofisi, hata katika biashara, kila kitu kinatokana na uelewa au hekima.
So we need to pray, God, give me wisdom.
Kwa hiyo inabidi tuombe, Mungu nipatie hekima,
God, give me understanding.
Mungu nipatie uelewa.
Wherever I go, I know I will meet a problem.
Popote ninapokwenda, ninajua nitakutana na tatizo, na yeyote yule, hebu nipe uwezo
Whoever it may be, give me the ability to understand that problem and give me wisdom of how to solve it.
kuelewa hilo tatizo lake, na unipe hekima ya namna ya kuweza kulitatua.
Look at this.
Angalia hili.
Facebook today is he's the second richest man in the world.
Leo hii Facebook ni mtu wa pili kwa utajiri duniani.
Why?
Kwa nini?
Because he met people's desires.
Kwa sababu ameweza kutatua mahitaji ya matamanio ya watu.
Look, if I take a picture today of a group,
Angalia, kama nikichukua picha ya kundi leo hii nikakuonyesha, cha kwanza utakachoenda kufanya, utaenda kutafuta sura yako, sio mtu mwingine.
and when I show it to you, the first thing you'll go to see your face. Not somebody else's face. Just your face.
Wewe utatafuta kwanza ulipo.
That is why he called it Facebook.
Ndio maana akaiita Facebook, kwa sababu watu wanataka kuona sura zao.
Because people who want to see faces. You understand me? He solved that problem.
Umenielewa? Akawa ametatua tatizo hilo.
And instead of going and taking pictures by the still pic cameras we had before,
Kwa hiyo badala ya kwenda kutumia kamera zetu kupiga picha,
now he's put it on the internet.
sasa ameiweka katika mtandao.
And so one person looks at it and then it goes on and goes on and goes on.
Kwa hiyo mtu mmoja anaangalia na hiyo inaendelea na kuendelea na kuendelea.
That's how he became rich.
Ndivyo akawa tajiri.
What are we?
Sasa sisi tuko wapi?
Why aren't we rich?
Kwa nini hatuwi matajiri?
It's because we don't understand that every problem that we face in life is a wisdom problem and understanding.
Ni kwa sababu hatuelewi kwamba kila tatizo ambalo tunakutana nalo katika maisha ni swala la hekima na uelewa.
Now, Jesus said that before the foundations of this world, he chose us to give us this spirit of wisdom
Yesu anasema kabla ya misingi ya dunia hii alituchagua kutupa roho ya hekima na roho ya uelewa, ili tuelewe swala la ubinadamu.
and a spirit of understanding to understand humanity. And then when we understand it, I'm telling you, you'll solve people's problems.
Tunapoelewa, ninakwambia utatatua mahitaji ya watu.
You will not look for money. You will long to just solve somebody's problems.
Hautaangalia pesa. Wewe utataka kutatua mahitaji ya watu.
Why?
Kwa nini?
Because the moment you solve somebody's problems, get ready.
Kwa sababu unapotatua tatizo la mtu, kaa Kaa tayari, lazima watakubariki, watakupa bahasha, watakupa kitu.
They will bless you. They will give you an envelope. They'll give you something or the other. Why?
Kwa nini?
Because all the years they tried to solve it
Kwa sababu kwa miaka mingi wamejaribu kutatua tatizo hilo wakashindwa, lakini wewe umekuja umewapa wao majibu na watakuheshimu.
and they failed. You came in, gave them an answer, they will respect you. And I pray today that may you cry unto God, saying, God, give me that wisdom.
Ninaomba leo kwamba uweze kumlilia Mungu, sema Mungu nipatie hii hekima, Mungu nipatie huo uelewa,
God, give me that understanding, that I may be able to meet people's needs.
ili niweze kutatua mahitaji ya watu.
And when you meet their needs, I'm telling you, you will see change in your life.
Nitakapotatua matatizo yao, nakwambia utaona mabadiliko maishani mwako.
May God lead you today with the spirit of wisdom and the spirit of understanding be upon you.
Mungu akubariki leo. Roho ya hekima na roho ya uelewa viwe juu yako.
Remember, it's yours.
Kumbuka ni vyako.
God has set it for you.
Mungu alishaandaa.
Seek it and you'll have it.
Tafuta, utapata.
God bless you.
Mungu akubariki.
I'll see you tomorrow.
Nitakuona siku ya kesho.